Sio yama ni sio design. Na tukizidi kusonga, nataka tu kuambia kitu moja, eh. You know, in life, Shatta, ile kitu yenye nakusumbuaga zaidi ni regret in life. Hakuna kitu worse ama hakuna kitu mbaya kama kuna kitu nasemaga what if, kama ningejua. Yaani hakuna kitu kukula kama hiyo. Kama ningelijua mazee, ningeanzisha ile biz. Kama ningelijua. You can give up on very many things. Unaweza give up on people, unaweza give up on ideas, you can give up on businesses, you can give up on everything, yani partnerships, friendships, but the worst thing you can do is giving up on yourself. Imagine umekaa hivi, yani uko tu na idea kwa kichwa yako, unajiambia mazee, hii kitu inaweza come through, hii kitu inaweza fanyika, inaweza kuwa hivi na hivi, alafu ukose kuifanya, ukae tu hivi. What will it cost you? The question you're supposed to ask yourself, itakucost nini ukijaribu kufail? Mazee, una fail, unaamka, unajidust up na unaenda unaanza kitu ingine mazee, because at the end of the day hiyo ku give up on yourself, buda, yani what if, what if ningefanya nini, what if uko na kiidea kingine kimwenda tena sana, but umedecide tu, umeikalia tu hivi, buda, umeikalia hivi, 5 years later unaanza kusema aki, I wish ningefanyaga ile kitu. So remember, by the way, yani ku give up on something na regret is the worst failure in life. Actually, that's the worst failure. Kaende kaende. By the way, kama uko na idea, kama uko na kitu iko kwa mind yako, si kiende kiende. What's the worst that can happen, Shatta? For example, if you want to start a business right now na uko na hiyo do, tuseme for example, what's the worst that can happen?
You can learn.
Yeah, you learn from it.
You see, the business can be successful.
Yes.
Ikianguka bado ukienda kuanza tena utakuwa umeanzia zero.
It's a process.
You will start from experience.
True that. Yes.
Una get? To add on what you have said, I mean, kuna siku niliandika pahali, the only thing this world has not experienced is you. Kwa hivyo be you.
Just be yourself, mazi.
Usiogope kufanya kitu.
Usiogope.
Just be you. That is the only thing this world has not experienced.
Kiende kiende.
Au sio?
Yes, haya.
Muona.
Alafu kwanza unajua kitu inanibamba the most ni ati when last year when all this mayhem came through, Buddha. Do you know sometimes we see it as a curse, but you can also decide to see it as a blessing, because zile vitu zenye zile ideas zenye watu walienda nazo, by the way, hapo ndio businesses zilikuwa birthed, by the way. Hapo ndio vitu mob, actually from last year ndio vitu mob zimeanza. Wasee wengi wamekam kujidiscover. So stories za regrets, watu walisema unajua nianze hii kitu kama inakaa hapa na sisi, COVID kama inakaa hapa na sisi, lazima tujue kuihandle, lazima tujue kuifanya. And I'm proud of guys wenye wamefanya vitu zenye they never thought. Do you know some people never thought ati unaweza kosa kwenda job, buda, unaweza jianzisha biashara yako, that you can actually sit at home, do your biashara from there and get money. Nani angewahi fikiria hivyo, by the way? Watu wamechangamka mbaya tena sana. So usikae hapo ukiregret, ukianza kusema oh, ngori zimehappen nini. Hiyo idea iko kwa mind yako, si kiende kiende, buda.
Yes, I.
Sister, si kiende kiende.
The only thing uko allowed kufanya ni ukipewa positive criticism, chukua. When people tell you hii biz imeanza, si ndio?
Chukua tu.
Na maybe kuna mtu akona experience in that biz akwambie turn hapa ndo uende hivi, si ndio?
True that.
Don't be rigid, accept it. If this person has done this business before, si ndio? Hiyo ndo formation, and that is how you grow. You learn every day, and in that what you're doing, keep doing.
Au sio?
Alright.
Sio design. Alafu nipeleke na motaratara, buda.